Ni kwamba CEO wa Yanga Bwana Mtine sio tu kwamba amejipanga, lakini pia ana connection na watu wengi wa nchi mbalimbali, kwa sababu kila mahali tulipoenda Yanga walikuwa wanapokelewa vizuri sana. Tumefika Lagos pale kuna academy moja wamepokea Yanga. Tumefika Uyo kuna watu wameipokea Yanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye ili soka la Afrika na miji ya Afrika mingi, Bwana Mtine pengine alivyokuwa kule Zambia pamoja na alivyokuwa Mazembe, alishajenga wigo wa marafiki na watu wengi. Kwa hiyo haikuwa Yanga wafiki waanze kutafuta gari, sijui Yanga wafiki waanze kutafuta hoteli, hapana. Yaani mkifika unakuta gari liko limeshapaki, mnaingia mnaenda hotelini. Yaani hakukuwa na yani logistics zote zilikuwa ziko vizuri. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto yoyote. Mambo yalienda vizuri, mazoezi unakuta tayari kiwanja kimeshaandaliwa, ukiacha kile cha mchezo kuna kiwanja kingine. Kama uliona Ally Kamwe aliposti picha moja, alicheza mechi ya kirafiki viongozi, ehe. Ule ni uwanja mwingine ambao uko karibu na hoteli pale ambao ndo walifanya mazoezi siku ya kwanza. Kwa mambo mengi yalienda vizuri sana. Na anasema yalienda vizuri sana kwa sababu na mwishowe pia mambo yalienda vizuri.
Ulikuwa Nigeria, umeenda sehemu mbalimbali kama unavyosema huyo mpaka kuhitimisha katika uwanja wa Klabu ambapo Young Africans alicheza na Rivers United na kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Wewe unatutafsiria mpira, unatuongelea mambo mengi sana kuhusiana na mpira wa miguu hususan hapa Tanzania. Utofauti gani hasa Rivers United ya misimu miwili iliyopita na umeiona Rivers United ya msimu huu ambayo Young Africans aliweza kushinda goli 2-0?
Kuna tofauti kubwa, timu zote mbili zimebadilika. Timu zote mbili zimebadilika kwa sababu Rivers walicheza kama wanacheza na Yanga ile 2021. Wakajua watafunga tu mapema labda na nini. Kwa hiyo baada ya dakika 30 40 hawajafunga wakaanza kutoka mchezoni wenyewe. Kwa sababu hawakuitegemea Yanga ya hivyo, lakini pia kutegemea na watu waliocheza nao pale. ASEC ikapasuka pale, Wydad ikapasuka pale. Kwa hiyo hawakutegemea kwamba mpaka dakika 40 zinamalizika 45 bado wenyewe hawajapata goli, ile kidogo iliwashtua, wakitegemea kwamba Yanga yenyewe walishawahi kuifunga. Hiyo ni jambo la kwanza, lakini pia Yanga na wenyewe walibadilika, walienda pale wakapiga mtama style. Wengi wameona nini nilielezea, lakini ilipigwa mtama style ambao wengi hawakutegemea kwamba Yanga waliamua kwa sababu wao waliona watashinda, kwamba watashambulia sana. Ndio maana kipindi cha pili, ndio maana sisi watangazaji tulimpa Nabi jina la profesa. Ndipo profesa yake kuonekana kwamba wao wameshajitoa sasa mchezoni, hawajapata goli hata moja mpaka dakika 45. Akaingiza sasa watu wa kukimbia kwa sababu wale watakuja wamepanic, watafute angalau goli moja kwanza. Na kweli ndivyo ilivyokuwa, wameshambulia kwanza, kaunta wamepigwa wao, waliposhambulia pili kaunta wamefungwa wao. Sasa wakatulia kwanza, wakaacha kwenda, maana wangeendelea kwenda wajui angefika mangapi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo kwa kweli iliwalipa Yanga, lakini pia heshima ambayo waliipa Rivers United pia imewasaidia. Unajua alianza na watu saba wa kukaba, yani mabeki watano, yani huku Juma Shabani, huku Lomalisa, Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Baka, watu watano. Lakini mbele wakaweka tena watu wengine wa kukaba, Bangala pamoja na Mudathiri, wote wanakaba, watu saba. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba aliwaheshimu. Sasa ukimheshimu mtu asipoitikia salamu yako unaachana naye, ndio kilichotokea, wakawadhibu. Kwa hiyo kwa kweli Yanga wamefanya kitu kikubwa, kitu cha kihistoria, si jambo ambalo linatokea mara kwa mara kwenye knockout stage ya kuanzia robo finali mtu akashinda away. Mimi tangu nimeanza kufuatilia mpira huu mwaka 92, 91, 92 mpaka sasa hivi robo finali timu imeshinda away.
Haujawahi kushuhudia? Ndio. Maana naona mpaka mvi zinaota bwana.
Na sio mvi moja na sio za sehemu moja.
Haujashuhudia. Kila sehemu.
Kwa hiyo uweze kujua kwamba ni muda kidogo li jambo hatujalishuhudia kwenye nchi yetu ya.
Mimi na swali langu la mwisho, Kabombe.
Naam.
Msimu ule ambao Yanga alitolewa na Rivers, wewe ulisafiri na kuna vitu vingi sana ulishuhudia.
Ndio. Sana sana.
Utofauti upi ambao sasa hivi tumeona Yanga wameenda wamepata matokeo, zile fitna hazikuwepo?
Hazikuwepo pia, unajua fitna zile zilikuwa supported na hali ya dunia ilivyokuwa kipindi kile kwa maana ya COVID. Ndio hiyo nyie mmepima, mmetumia certificates kwenye email tuko negative, unafika uwanjani unakuta mtu kaandika tu kwa mkono tuko positive na nini, yani vurugu vurugu zile, mara sijui chumba hakijawashwa taa, yani giza ndani, pazito, pachafu, kwa watu wanabidi wavalie nje na nini. Watu kulalamika bana, sisi tuna certificate na nyie tupeni certificate hamna, mnakuja kuruhusiwa, basi chezeni na COVID yenu, maana walilazimisha kwamba tunayo, chezeni na hiyo COVID, bado dakika 10 mpira uanze, watu hawajafanya warm up na ni kwa hiyo ni kulikuwa kuna mambo mengi sana. Ingekuwa ni huko Afrika Mashariki tungesema walikuwa na mambo ya Kiswahili sana. Sasa kwa sababu ni Nigeria tuseme walikuwa na mambo ya Kinigeria sana. Hiyo waliwasaidia kwa kipindi kile, lakini nadhani Yanga wamelipa kisasi chao.
Kapteni Mwamnyeto, una lipi la kumwambia? Maana ni kama surprise sana kwa Watanzania na mashabiki wa Young Africans kwa ujumla. Assist mbili kutoka kwake kwa Predator Fiston Kalala Mayele ambaye tunavyoongea hivi sasa ndiye top scorer katika kombe la shirikisho.
Kwanza nimekuja nimekaa naye siti za kufuatana. Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye hutegemei kufanya alichokifanya. Si kwa sababu yeye ni Mwamnyeto, ni kutokana na nafasi anayocheza yeye. Goli la kwanza unaweza ukaelewa kwa sababu alikuwa nyuma na Mayele yuko mbele. Lakini goli la pili hakuna namna ya kumuelezea mtu kwamba ile assist aliyopiga ni beki wa katikati. Yaani unafafanua vipi kutokana tayari yuko ndani ya 18, lakini kulikuwa na zaidi ya mita 10 kati ya yeye na Moloko na ule beki wa Rivers. Lakini yeye ndo kaenda kutoa assist kwamba alikimbia mpaka akawapita ambao alikuwa anakimbiza mpira.
Akatoa no look pass.
Afu kapiga mpira haangalii unapokwenda. Yani unasema ni mate ya mlevi, anaitwa pasi inaitwa mate ya mlevi. Yani unatema kushoto unafukia kulia. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitokei mara kwa mara. Yeye mwenyewe anasema aliona zile mbio kwa namna Moloko anamkimbiza, akajua tu Moloko karibu anachoka. Kwa hiyo ikabidi aanze kusprint kwa ajili ya kuuwahi ule mpira, na kweli ukawa na mafanikio. Kwa hiyo si jambo ambalo linatokea kwa beki kutoa assist, lakini hata beki sometimes wanatoa hasa wa pembeni, lakini kutoa mbili kwa beki wa kati si kitu ambacho kinatokea mara kwa mara duniani. Ni kitu kikubwa. Sema kwa sababu sisi wa Tanzania tunachukuliana poa, tunaona si Mwamnyeto tu ameotea. Ila angekuwa amefanya mtu wa nchi nyingine, wa timu nyingine, basi tungempamba sana. Lakini sisi kama waandishi lazima tusifie vya kwetu pia.
Shukrani sana, karibu Tanzania.
Asante sana.
Akiwa na Jesus Moloko wakitoka kule nchini Nigeria. Na hii ni saa 10 kasoro za usiku wakiwa wanawasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa wa ndege. Huyo ni Bernard Morrison BM3 pamoja na Jesus Moloko wakiwa wanawasili hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mchezo ambao uliopigwa juzi na kuweza kupata ushindi wa mabao 2-1.
Brother Bernard. Brother Bernard. Hapo vipi?
Please, please. Oh, no, no, no.
Chochote cha kuongea. Chochote.
We are just happy. We are just happy that we won. Just
Why won?
Kaka, nimechoka, nimechoka. Kesho, asante, asante.
Kidogo.
No cry, no cry.
Nimefurahi.
Just to get the result. So we are happy. Just pray for us so that we finish it Jumapili. So we are just happy. Thank you very much.
Do you see yourself in the semi-final?
We are already in the semi-final. We just have to finish it on Sunday. So that is it.
Do you think it will be easy in Tanzania?
Wewe. Niache bana wewe.